Hello, mambo vipi? Leo katika dondoo za Used to be Used tutazungumzia kitu kimoja ambacho huenda wengi wetu tunajiuliza na hatuna majibu, au waga tunafanya tu lakini hatujui ni kwa nini. Je, unajua ni kitu kipi hicho? Kitu kile ni rahisi tu, ni kwamba mara nyingi ukisafirisha friji au ukinunua friji unaambiwa kwamba ukifika usiliwashe muda huo, subiria kidogo, angalau masaa kadhaa au hata siku nzima litulie, then ndio liwashe. Je, unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu friji lina sehemu kuu tatu kwenye mfumo wa gas. Kuna compressor, kuna condenser na kuna coil. Lakini kwenye compressor kuna pipe ambayo inasukuma gesi na kuna pipe ambayo inarudisha gesi. Yaani ili friji liweze kupoza lazima gesi izunguke. Yaani inatokea kwenye compressor, inaenda kwenye condenser na inafika mpaka kwenye coil, then inarudi tena kwenye compressor. Kunakuwa na mzunguko wa hivyo. Lakini sasa kwenye compressor pia ndani kuna oili. Sasa ukisafirisha friji hasa likiwa limelala na hasa zaidi kama likilalia upande wa ile pipe ambayo inasukuma gesi kwenda kwenye friji ndani, ile oili inaweza ikaingia kwenye ile pipe na ikaingia ikaenda mbali tu. Sasa itakavyoingia then baadaye ukaja ukaiwasha friji, manake ile oili tunajua ni kwa asili kidogo ni nzito. Kwa hiyo ukiwasha friji, compressor itawaka, itaanza kusukuma gesi. Ikisukuma gesi itakutana na oili mle ndani, itajitahidi kwenda, lakini huenda isifike kwenye coil. Kwa hiyo mwisho wa siku nini? Kwa sababu gesi haijafika kwenye coil na imezuiliwa na oili, kwa maana friji halitaweza kupooza wala halitaweza kugandisha, au unakuta linapoza lakini ni kwa mbali sana, au linagandisha lakini ni kidogo sana, yani hupati ule ubaridi halisi, na pengine baadaye likaacha kabisa. Kwa hiyo inashauriwa baada ya kufika na kulishusha, liweke likiwa limesimama, uliache kwa masaa kadhaa kulingana na umbali ambao limesafiri, na hasa kama lilikuwa limelala. Uliache kwa masaa kadhaa ili ile oili ishuke tena irudi sehemu yake. Ikishashuka sehemu yake, then ndo unaweza kaliwasha na gesi ikasafiri vizuri kabisa bila shida. Vinginevyo pipe zitaziba kabisa, gesi haitasafiri na friji lako halitapoza. Kitakachokubidi baada ya hapo pengine ni kumtafuta fundi sasa aje afungue, ajue shida ni nini, kama ni kubadilisha condenser au kama kuna namna ya kusafisha. Mimi sio mtaalamu wala sio fundi, naongelea tu kwa ujuzi na ujuzi mdogo nilionao kuhusu mafriji. Kwa hiyo unashauriwa uliache litulie kwa masaa kadhaa ili oil irudi sehemu yake, ili zile pipe ziweze kuwa safi tena na ziwe empty, gesi iweze kusafiri tena vizuri kabisa bila kizuizi chochote. Nafikiri umenielewa. Kwa leo tuishie hapo. Next time tutaongelea zaidi kuhusu friji. Kuna vitu vingi sana vya kuzungumzia kuhusu friji, kuna vitu vingi sana vya kuzungumzia kuhusu TV, kuna vingi sana vya kuzungumzia kuhusu bidhaa nyingi nyingi nyingi. Usikae mbali na peji hii ya Used to be Used. Hatupo kwa ajili ya kukuuzia tu, lakini pia tutakupa dondoo kama hizi bure kabisa ambazo huenda pengine usingepata sehemu nyingine. Enjoy, have a good day. Wow.